Majina naitwa Agnes. Naishi Kibera lakini natoka Machakos.
Ndio.
Shida yangu ni wa brother yangu.
Ndio.
Wakati alitoka hapa, wakati nilimleta nilikuwa hata tunalia, hata watu najua mnanikumbuka. Vile ulikuja ukatuombea, amepona, anaongea, akili zikarudi, na saizi hata anatafuta kazi yako mzima.
Hebu ngoja. Sijaelewa. Kuna ni yule alikuwa wazimu?
Yes.
Eh?
Yes.
Alipona wazimu ndugu yako?
Kabisa. Hata Sunday siku kuja kanisa nilienda kumshuhudia tena. Ako sawa kabisa. Amepona.
Wow. Wow. Wangapi waliona ndugu yake hapa kwa ibada? Alikuwa wazimu, mlimuona?
Yes.
Alipona wazimu baada ya kuombewa?
Kabisa.
Mpaka leo.
Mpaka wale wakasahau.
Yale unatenda mahala hapa, hakuna awezaye kuyatenda.
Yale uyatenda mahali hapa, hakuna awezaye kuyatenda.
Yale unatenda mahali hapa, hakuna awezaye kuyatenda.
Yale unatenda mahali hapa, hakuna awezaye kuyatenda.
Oh, yale anatenda mahali hapa, hakuna angeweza kuyatenda.
Yale unatenda mahali hapa, hakuna awezaye kuyatenda.
Oh, yale anatenda mahali hapa, hakuna awezaye kuyatenda.
Yale unatenda mahali hapa, hakuna awezaye kuyatenda.
Yale anatenda mahali hapa, hakuna angeweza kuyatenda.
Yale unatenda mahali hapa, hakuna awezaye kuyatenda.
Atende. Oh, yale anatenda mahali hapa, hakuna angeweza kuyatenda.
Yale unatenda mahali hapa, hakuna awezaye kuyatenda.
Oh, yale anatenda mahali hapa, hakuna angeweza kuyatenda.
Yale unatenda mahali hapa, hakuna awezaye kuyatenda.
Sikiza, sikiza, sikiza. Ukitoka kwa hii ibada bila kutendewa kitu, wewe ni mchawi. Ongelesha jirani yako, ukitoka kwa hii ibada bila kutendewa kitu, wewe ni mchawi.
Ukitoka kwa ibada bila kutendewa kitu, wewe ni mchawi.
Mwambie usismile na yeye.
Ukitoka kwa ibada bila kutendewa kitu, wewe ni mchawi.
Sasa ili ukatae kuwa mchawi lazima utendewe.
Utendewe.
Ili ukatae kuwa mchawi
lazima utendewe.
Anasema alileta ndugu yake akiwa wazimu.
Hata hawezi tembea.
Alikuwa hata kutembea hawezi.
Hata.
Jesus. Wazimu. Nyinyi ndio mnanikumbusha. Muliona maombi yake?
Yes.
You people remember.
Yes.
Mnakumbuka?
Yes.
Alafu sasa wewe ni nini hiyo uko nayo yenye Mungu hawezi tenda? Hebu uliza jirani, wewe ni gani hiyo uko nayo?
Gani uko nayo?
Tende.
Wazimu wanapona kwa jina la Yesu.
Viwete watembea kwa jina la Yesu.
Viwete watembea kwa jina la Yesu.
Virusi vyakauka kwa jina la Yesu.
Virusi vyakauka kwa jina la Yesu.
Watu waokoka kwa jina la Yesu.
Watu waokoka kwa jina la Yesu.
Wachawi wanalala kwa jina la Yesu.
Wachawi wanalala kwa jina la Yesu.
Waganga tunazika kwa jina la Yesu.
Waganga tunazika kwa jina la Yesu.
Haya, mara ya mwisho tuende. Hakuna kama Bwana, hakuna kama Bwana. Hakuna kama Bwana, hakuna kama Bwana. Hakuna kama Bwana, hakuna kama Bwana. Wapi shangwe na vigelegele? Wapi shangwe na vigelegele? Brother yako alikuwa wazimu, ulivyomleta hapa amepona.
Yes. Amepona kabisa.
Basi.
Alafu zikarudi kwa wenyewe.
Eh?
Zikarudi kwa wenyewe.
Zikarudi kwa wenyewe. Aha, inamaanishaje?
Wakati uliniuliza virenji ya kwetu ni gani, nikakwambia cha ng'ombe.
Aha. Cha ng'ombe, eh?
Ya, ukaita mandikonesi wote, wakatuombea tukirudisha huko.
Aha. Aha.
Sasa kwa hiyo wiki, huyo mwenye huwa anasumbua, akaamka siku moja akaanza kuvyeka tu nyasi barabara za ushago vile ziko akielekea na kwetu.
Aha. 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 Aha.
Mamangu akamuuliza, mbona unavyeka hivi? Nataka watu wakija huku kwenu wasisumbuke. Yaku anajua na
Anafyeka njia ya kwenda kwenu. Hiyo sijawahi sikia. Mchawi amejitolea voluntarily kufyeka barabara ya kwenda kwenu.
Yes.
In the name of Jesus.
Yes.
In the name of Jesus.
Yes.
Aliyefunga kwenu, ninampa slasher.
Yes. Yes.
Ninampa slasher.
Yes.
Afyeke njia ya kwenda kwenu mpaka afagie barabara.
Amen.
Afyeke njia ya kwenda kwenu mpaka afagie barabara. Do you believe I'm a prophet?
Yes.
Do you believe I'm a prophet?
Yes.
Nikimalizana na wewe kwa hii deliverance yako, nikimalizana na wewe kwa hiyo madhabahu yako, unajua chenye mchawi wako anaenda kufanya?
Oh yes. Yes. Hapana.
Unajua chenye atafanya? Kuanzia leo mchawi wako ataenda kutekea mama yako maji.
Yes. Yes. Amen.
Ataenda kutekea mama yako maji.
Yes.
Ataenda kutekea mama yako maji.
Yes.
Ataenda kutekea mama yako maji.
Amen.
This is interesting, isn't it?
Yes.
Mwenye ndio maana napenda hawa madiconesses. Leo nataka kutumia hawa madiconesses kufanyia mtu ibada. Umesikia?
Amen.
Mwenye aligeuza mama yake, ndugu yake wazimu baada ya mimi kusema back to sender. Mwenye alikuwa anafunga baba yake, ndugu yake na kufanya ndugu yake wazimu, ameenda kuchukua slasher akaanza kufyeka njia ya kwenda kwao.
Amen.
Hey!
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 Hey! We Ushawahi sikia kama hiyo wapi? Sasa nikiwaambia nitajaza Nyayo Stadium, believe me.
Amen.
Nikiwaambia Nyayo Stadium nitajaza, mniamini.
Amen.
Nasema mniamini.
Amen.
Nikiwaambia Nyayo Stadium itajaa, mniamini.
Amen.
Ah. Akafyeka njia kwenda kwenu. Ikakuwa safi.
Safi. Vile aliulizwa mbona unafanya hivi? Akasema ati nilikuwa nataka watu wakianza kukuja huku kwenu wapite mahali pazuri.
Na magari ipite bila shida.
Sasa hao wako anashikanisha na wabiani.
Wewe ndio ulielewa.
Ndio alikuwa anajua ule penye wamemweka anakufa.
Kabisa.
Lakini kwa hiyo wiki vile alimaliza leo, msichana wake ndio akakuja kumtembelea, msichana wake mkubwa.
Aha.
Akapata mamangu hapo kwa njia, hakumuongelesha, akaenda kwa babake. Vile alirudi, akapita kwa ile njia safi ilitengenezwa na babake.
Wow.
Hiyo kesho yake yeye ndio aliumwa na kichwa, akakufa, amezikwa.
Mumesikia? Mumesikia? Next month nina launch Back to Sender anointing oil.
Amen.
Back to Sender. Listen, itakuwa tamu kushinda zote.
Yes.
Chenye walikupangia.
Yes.
Chenye walikufanyia.
Yes.
Chenye walifanyia ndugu zako.
Yes.
Chenye walifanyia watoto wako.
Yes.
Itawaregelea mara saba. Itawaregelea mara saba. Sikiza, nataka tuvunje rekodi next month.
Yes.
Okay?
Yes.
Ibada hiyo ikiisha, kuwe kumepatikana mchawi mmoja atakayekula nyasi.
Amen.
Mchawi atakayekula
nyasi.
Utashangaa tu anko ameanza kufanya bo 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 bo. Mchukue pumbavu mpeleke kwa uwanja akakule nyasi.
Yes.
Anakula nyasi, akiulizwa nini mbaya, anasema huyu mtoto wa dada yangu, huyu mtoto wa ndugu yangu alienda kwa Nabii OJ. Sasa ndio wameniletea hii baraka. Mchawi wa kwenu atakula nyasi.
Amen.
Mchawi wa kwenu atakula nyasi.
Amen.
Mchawi wa kwenu atakula nyasi.
Amen.
Sasa kwa ufupi, hebu fupisha ushuhuda wako, anza mwanzo hadi mwisho kwa ufupi. Ulikuja hapa na ndugu hivi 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 kwa ufupi.
Nilikuja na ndugu yangu.
Sit down.
Akiwa mwenda wazimu, akiwa
Rudia tena kwa sauti mtu asikie vizuri.
Nilileta ndugu yangu akiwa mgonjwa, amenyang'anywa akili, yani akiwa mwenda wazimu.
Aha.
Tukamleta hapa hivi, hata tulikuwa tunambeba hawezi tembea.
Aha.
Hali kuna kitu alikuwa anafanya.
Aha.
Kimuongelesha tu ako hivi tu anakuangalia.
Aha.
Nikamleta, ukakuja ukatuombea.
Aha.
Ukaita mandikones wote. Tukatanja vile nchi ya kwetu huko Machakos, Chang'ombe. Tukaomba tukirudisha hizo vitu huko. Sasa hiyo kwa hiyo wiki msichana huyo ni angoli yake, yani brother yake step ndio alikuwa anatufanyia hivyo. Akaamka tu siku moja akaanza kuvieka barabara ya kwenda kwetu kitoka kwa kuna vioski huko zikielekea kwetu. Vile aliulizwa akasema nimeona niwafiekee huku watu wakija watembee bila kutatisika wakiingia kwenu. Sasa hakuulizwa wakikuja kufanya nini.
Aha.
Mamangu akanyamaza. Nikamwambia wewe achana na yeye afanye kazi zake. Sasa akanipigia simu akaniambia wa huyo msichana wake mkubwa amekuja kutembelea mamake na akampata tu hapo hivi, kuna miti kwa wako kwa barabara tumepakana na wao. Sisi tuko juu wao wako chini. Mamangu ako kwa hizo miti zake tu anaangalia. Hakumsalimia, akaenda akasalimia babake akarudi. Vile alirudi wakapigiwa simu, ameumwa na kichwa na ameanguka na akakufa hivyo hivyo na akazikwa.
Yes. Clap for Jesus of Nazareth.
Amen.
Baada ya hii service, someone is going down for you.
Amen.
Someone is going down for you.
Amen.
Unajua unanikasirisha. Someone is going down for you.
Amen.
Someone is going down for you.
Amen.
Someone is going down for you.
Amen.
Wenye wanakujaga kwa hii ministry wakibahatisha bahatisha hata huwa nawashangaa. Ni vile tu hamjajua power yenye iko hapa. Lakini wakati nitaanza kuingia kwa ma stadiums, mkiona cripples wakitembea na those people who are born blind, watapiga nduru kwamba wanaona. Eh? Are you hearing me?
Yes.
You have no idea what is coming. So kwa hivi mko sorted.
Yeah. Na saa hizi hata anatafuta kazi, akili zimerudi, akafikiria alikuwa mtu anafanya kazi.
Thank you, Jesus. Ehe. Nimempa kazi aende apate kazi.
Amen.
Amen.
Thank you, sit down. Next. Huyu wazimu, mkitaka kujua, you just sit down. Mkitaka kujua umuhimu wa ibada, Jacqueline. Huyu dada wa mwenye alikuwa na ugua wazimu ako wapi? Ameenda? Come here. Ndio mjue kuna vitu zingine huwa hazifanyiki tu. Kuja hapa. Mulileta sadaka hapa, nikawafukuza, nikawaambia muende mtoe kila kitu chenye mko nacho. Unakumbuka?
Alitoa kabisa kwa simu tukaishiwa hivyo kila kitu.
Kila kitu. Nilisema muende muoshe hiyo simu ibaki sufuri.
Kabisa. Yeah.
I told them. Hiyo simu yenu, hizo pesa zenye ziko hapo isibaki hata ndururu.
Yes.
Unakumbuka I said it?
Yeah.
I told them. Hiyo simu, I'm telling you what I told her.
Yes.
Hiyo simu ya huyo mzee nendeni muoshe kila kitu ibaki zero.
Yeah.
Na ilikuwa it had a lot of money.
Yes.
Nikawaambia mkifanya hivyo, kama mnaweza amini Mungu to that extent, hiyo wazimu yenye ilikuwa iue brother yenu itaenda kuua kule.
Yes. Yeah.
That's what I said, isn't it?
Yeah, na ilifanyika.
Niliwaambia mkiosha hiyo simu yenu, hiyo sadaka mlete hapa ilipe hizi stima. Mwenye alitaka muzike ndugu yenu atazika mtoto wake.
Yes.
See, that's what I told you.
Yeah.
Mwenye alitaka muzike ndugu yenu atazika mtoto wake.
Mtoto wake.
And that is what happened.
Yes.
I'm sorry nilisema huyo mtoto hata ningesema yeye. But it happened as I said it.
Yes.
Sasa uko hapo ukiambiwa ufanye ibada, utakuwa uko hivi, uko unashukushuku. Wewe una pesa gani hizo sijui ma 100,000 ni nini hizo? Muangalie, muulize unashuku nani na 50,000.
Unashuku nani na 50,000?
Mgeukie, muulize unashuku nani na 500,000 ni nini hizo?
Unashuku nani na 500,000? Ni nini hizo?
Are you hearing, Jacqueline? I told them, I'm telling you the truth. Hiyo niliwaregesha mpaka wakashuka kwenda kutoa pesa huko nje. Niliwaambia mkitaka hii wazimu turegeshe mahali imetoka. Hiyo simu yenu mnaosha, mnaleta kila kitu kwa madhabahu hapa. Hebu geukia huyu, ati uambie huyu afanye hivyo. Hebu geukie mwambie ati sasa wewe ndio ungekuwa umeambiwa. Mwambie najua hiyo ibada ingelala, mwambie.
Ajui ibada imelala.
Eh? So thank you. Next.